Mwenendo wa soko la hisa kwa wiki ya tarehe 21 Oktoba 2022, na tunaanza kwa kuangalia upande wa ukubwa wa mtaji. Na kwenye mtaji, ukubwa wa mtaji umegawanyika kwenye vipengele viwili. Tunaona kwenye upande wa hisa, tukianza kwenye upande wa hisa tunaona kuna ukubwa wa soko la ndani, lakini vile vile ukubwa wa soko la jumla. Na tukianza kwenye ukubwa wa soko la ndani kwenye upande wa hisa tunaona kwamba kwa wiki ya tarehe 21 Oktoba ukubwa wa soko la ndani umeongezeka kwa asilimia 0.26 ikitoka kwenye trilioni 10.15 hadi kufikia trilioni 10.18 kwa ikilinganisha na wiki ya tarehe 13 Oktoba. Na hii ni kutokana na kwa bei za kuongezeka kwa bei za kampuni ya NMB. Lakini vile vile katika kipindi hicho cha 21 Oktoba 2022 ukubwa wa mtaji jumla wa soko la uwekezaji, maanisha total market capitalization, naona katika umeongezeka kwa asilimia 2.45 kutoka trilioni 15.28 hadi kufikia trilioni 15.66. Ongezeko kubwa ya sehemu hii ya ongezeko la mtaji huu limetokana na kuongezeka kwa bei za kampuni za NMB lakini na ile East African Breweries kama inavyoakisi kwenye mabadiliko ya bei ya hisa. Lakini kwenye ukubwa wa mtaji pia tumesema kuna sehemu mbili. Sehemu ya pili ni hati fungani. Hati fungani pia katika wiki ya tarehe 21 Oktoba, thamani ya hati fungani zilizoonyeshwa katika soko la hisa kumaanisha DSE imeongezeka kwa asilimia 1.38, sawa sana bilioni 23 kutoka trilioni 16.42 hadi kufikia trilioni 16.65 kwa wiki ya tarehe 13 Oktoba. Kwenye upande wa ukwasi, ukwasi nao umegawanyika kwenye pande mbili, lakini tunaona kwenye upande wa hisa katika wiki ya tarehe 21 Oktoba ukwasi kwenye upande wa hisa umepungua kwa milioni 115 ikiwa ni punguzo za asilimia 18 kutoka milioni 623 kwa wiki ya tarehe 13 Oktoba mpaka kufikia milioni 508. Hii ni kutokana na kushuka kwa bei za kampuni za ndani pamoja na ushiriki mdogo wa wawekezaji wa nje katika wiki hii ya tarehe 21. Lakini tunaona katika ukwasi huu kampuni zilizochangia ni zile kaunta za CRDB ambayo ilichangia milioni 406 sawa sana asilimia 79.83. Tunaona benki ya NMB pia ilichangia milioni 183 sawa sana asilimia 16.33. Kampuni ya Twiga imechangia milioni 6 sawa sana asilimia 1.21. Kampuni ya Nicole imechangia milioni 6 sawa sana asilimia 1.18. Lakini vile vile kulikuwa na kampuni ambazo zilikuwa zina ukwasi ambao umefanyika miamala ya uwekezaji. Tunaona kwamba kulikuwa na DSE, Swissport, TBL, DCB, Tanzania Oil Limited, Oxygen Limited kumradhi, Simba, Vodacom, Sigara, Jatu, PAL na Tatepa. Lakini pia katika wiki hii tumefanya ulinganifu wa wawekezaji wa ndani na wa nje. Naona kwamba mpaka sasa hivi robo hii ya nne ya mwaka wawekezaji wa ndani wamechangia asilimia 98.40 wakati wawekezaji wa nje wamechangia asilimia 1.60 ya uwekezaji mzima. Lakini vile vile tukija kwenye upande wa hati fungani, kwenye ukwasi wa hati fungani tunaona katika wiki ya 21 Oktoba miamala iliyofanyika kwenye upande wa hati fungani ya thamani ya bilioni 32.58 sawa na ongezeko la asilimia 15 ikilinganishwa na miamala yenye thamani ya bilioni 28.30 kwa wiki ya tarehe 13 Oktoba. Kwa mwezi Oktoba 2022 tunaona kwamba uwekezaji wa katika hati fungani kimaanisha kununua na kuuza katika soko la upili ni bilioni 181 ambazo ni kama ifuatavyo. Hati fungani za miaka 5 ilikuwa ni asilimia 1.13, hati fungani za miaka 7 ilikuwa ni asilimia 0.47, hati fungani za miaka 10 ilikuwa ni asilimia 9.98, miaka 15 ilikuwa ni asilimia 63.66, miaka 20 ilikuwa asilimia 8.83, wakati zile za miaka 25 ilikuwa asilimia 15.91. Kwa hiyo moja kwa moja tukiangalia mwengo huu tunaona kwamba wawekezaji katika wiki hii au katika muda huu walipendelea zaidi kuwekeza katika hati fungani za miaka 15 na zile za miaka 25. Ripoti imeonyesha kwamba ushiriki wa wawekezaji kutoka nje umekuwa mdogo kidogo ukilinganisha na wiki iliyopita. Hii moja kwa moja tunaona kwamba ni kutokana na changamoto za vita ambazo zinaendelea sasa hivi huko ambazo zimekuwa zikiakisi hadi kwenye uchumi. Ni kwamba wawekezaji wengi wa nje wa maeneo ambao ni ughaibuni, tukimaanisha nchi za Ulaya, Lakini na kwingineko ambao ndo wawekezaji wanaochangia asilimia kubwa kwenye uwekezaji huu. Kipengele cha vita kimekuwa ni sababu kubwa ya wao kuweza kupunguza uwekezaji, kwa sababu wamekuwa wakitathmini ni njia gani au mahali gani sahihi ya kwenda kuwekeza pesa zao, au wengi wao pia wamekuwa wakijaribu kuretain zile pesa au kubaki nazo kwa mlengo mzima wa kuona hali ya kujikwamua na hali nzima ya changamoto zinazotokana na vita sasa hivi, kumaanisha kwamba kumekuwa na milipuko mikubwa sana ya bei, milipuko mikubwa ya gharama za kimaisha kwenye upande wao, hivyo imepelekea kwamba wawe na uhitaji zaidi wa pesa kwenye mzunguko wao, na ukilinganisha kwamba waweze kuwa na pesa ambayo wanaweza kuitumia zaidi kwenye kuwekeza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo sasa umekuta maeneo ambapo wakiwekeza ni kama vile kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, wamekuwa wakipunguza uwekezaji ule kwa wiki hiyo. Tumeona possible tukiona kwamba labda kwa sababu ya hizo effect za kutokana na vita ambayo inaendelea huko ya Ukraine na Urusi. Ushauri wangu mkubwa sana kwenye upande wa uwekezaji, tukiwa tunalenga zaidi kwenye upande wa masoko ya mitaji na dhamana, kwa wafanyabiashara, ushauri ni mkubwa ni kufanya diversification au mgawanyo wa uwekezaji, kwamba usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Ni vema ukawekeza kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo zinakupa zenye mlengo wa kukua na kukupa mtaji, kukupa faida zaidi. Sasa ushauri sana ni kwamba kunapotokea majanga kama tuseme Uviko 19 au sasa hivi tunavyoendelea ni vita Urusi na Ukraine, wawekezaji wanapaswa kuwekeza kwenye maeneo tofauti tofauti, kwamba wakagawanywa mitaji yao na kuwekeza kwenye maeneo tofauti tofauti yenye promising yenye mlengo wa kuweza kuwapa faida sasa hivi na hata baada ya changamoto hizi za vita na kadhalika.